Sisi tutapeana nambari yako ya M-Pesa. Wakenya wote wakutumie shilingi moja moja ifike milioni 3. Pia wewe utupatie mtoto wako tuue, tuone kama milioni 3 inatosha kuua mtoto wa mtu. Tuseme tusiseme? Tutoboe tusitoboe? Sababu hakuna pesa inatosha maisha ya mtu. Tungependa kukumbusha Wakenya vile vile. Kusema one term ni kukumbusha wale wafanyakazi ambao wanapata payslip kwamba William Ruto aliongoza ushuru katika payslip zao. Kusema one term ni kukumbusha Wakenya kwamba William Ruto alipata mafuta kama iko 135 shillings, saa hii ni 200 and something shillings. Kusema one term ni kukumbusha Wakenya bei ya unga ilikuwa chini ya shilingi 100, saa hii ni karibu shilingi 200. Jameni, mtatusaidia kupeleka huyu jamaa nyumbani? Muko na uhakika? Unajua party leader wangu Riggy G amesukuma William Ruto mpaka kwa ukuta. Yeye ameshika William Ruto masikio, amevuruta kule. Huyu Kalonzo Musyoka yeye ameshika William Ruto miguu, amevuruta kule. Huyu Mohamed Ali ameshika William Ruto mikono, amepanua kule. Na mimi Cleophas Malala nimeshika yeye makende. Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Nikisema William unasema finya. Ni William Kasongo, muuaji, mwizi. Sasa mimi niko na swali yangu ya mwisho. Swali mbili peke yake. Swali tatu, niulize nisiulize? Mimi nauliza nyinyi watu wa Changamwe, mkienda hapa kwa hii polling station hapa Port Reitz, mpate sura ya William Ruto na sura ya huyu Kalonzo, mtapigana ni kura? Mmepata. Swali ya pili, mkienda kwa polling station hapa Changamwe, mpate sura ya William Ruto na Riggy G, mtapigana ni kura? Mumepata. Swali ya mwisho, mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapigana ni kura? Ati mtapigana ni kura? Hebu tuone watu wa kondoo kondoo. Na mwisho kabisa, party leader Kalonzo, mimi nasikia hapa Pwani nyinyi ati mnatawaliwa na familia moja, ati nyinyi mkitaka maendeleo, ati mkitaka chochote ni lazima muende mpige magoti kwa huyo Joho. Joho, ningependa kukuambia wewe Joho, umepewa kazi ya kukuwa Minister of Mining. Hapa Pwani tuko na madini mingi. Wewe umeachia William Ruto hiyo madini yote. Wewe umerudi kwa TikTok kujipaka poda na lipstick, kuanza kuadvertise mandevu zako bure hizo. Tungependa kuambia Joho atoke kwa TikTok akuje afanye kazi ya madini. Joho aende asiende? Huyu Moa ndio anawezana na huyo Joho. Huyu Moa mtamshika? Mtashika jicho pevu? Anatosha ama hatoshi? Anaweza ama hawezi? Hebu tuone watu wa Moa, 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 Moa. Asanteni sana.
Sasa nimkaribishe very briefly tuwe sasa tufupishe jameni. Mheshimiwa Senator Wambua, Senator wa Kitui.
Changamwe! Changamwe! Mombasa eh! Mombasa! Hawa ni watu wa Changamwe hawa. Ni nyinyi hawa. Mumeona Kalonzo nyinyi?
Na wale aspirants wengine ambao ni wa viti vingine, we want to deal with the aspirants wa hapa jameni. Yesu sukumane, wale wa Mombasa ndio tutawapa kipaumbele. Thank you. Please.
Haya haya, basi nyinyi mmesema umeona Kalonzo? Umemwona? Yuko wapi? Yuko wapi? Mmefurahi? Mkimwangalia hivi, anakaa kama president. Anakaa kama president. Na nyinyi mko tayari kushika yeye mkono kabisa na kupeleka Ruto nyumbani? Mko tayari vijana?
Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Sasa ya pili na ya mwisho. Mimi nimetoka Kitui juzi. Nimefika hapa Mombasa. Alafu jana napata ripoti kutoka Kitui huko Tseikuru. Naambiwa watu wetu wa Kamba wameuawa kama kuku, watu 7 wamechinjwa na wafungaji wa ngamia. Mimi nataka niseme leo nikiwa hapa Changamwe, niambie Ruto, kama wewe umeshindwa kudhibiti usalama wa watu wako, basi wewe you have no business being in office. Kwa sababu watu wetu jana wamechinjwa kule Tseikuru, alafu leo nasikia IG ati ametumana, amesema ametuma askari kwenda kuchunguza kule. Niambie IG Bwana Kanja, sisi bwana hatukuamini hata kidogo, kwa sababu wewe na askari yako mmekuwa mkiangalia watu wetu wakihangaishwa. Watu wetu wa Mombasa, mtasimama kutetea haki za Wakamba kule Kitui? Mtatetea haki zao? Andu maite mutatea haki cia andu menya me Kitui? Emu metetea. Nimwonie Kalonzo wa Musyoka. Abwana Musumbe. Abwana Musumbe. Makofi make meva. Utatulia, utatulia ndugu yangu, utatulia. Ya mwisho, ya mwisho. Watu wetu ambao mko hapa Changamwe, tumekuwa na shida moja kila uchaguzi. Wakati wa uchaguzi ukifika, sisi wote tunaingia kwa mabasi, tunaenda nyumbani kwenda kupiga kura kule. Tunawacha Mombasa iko exposed, tunakosa vitu zote huku Mombasa. Akamba mwiba, Akamba mwiba, ala mwina kura syenyu sio Ukambani, tafadhali nina mwisuba. Ete ikura syenyu ba, sawa sawa. Nikatu kuni andu maitu kura, Kalonzo no Musyoka enda 25% ya kura cionthe kila county nikenda tuike musumbe. Mwatwa kura syenyu Ukambani, mukethia muno wa Kalonzo wa Musyoka. Nitwakwata ni andu maitu. Harambee!
Thank you.
Harambee! Asante sana.
Mheshimiwa Wandeto, mjumbe wa Tetu, Nyeri.
Changamwe hoye! Changamwe hoye! Mimi naitwa Geoffrey Wandeto.